إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه قال: شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد رضي الله عنه عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فدعا بتور من ماء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، فأكفأ على يديه من التور فغسل يديه ثلاثا، ثم أدخل يده في التور فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات، ثم أدخل يده فغسل وجهه ثلاثا، ثم أدخل يديه مرتين إلى المرفقين، ثم أدخل يده فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة، ثم غسل رجليه. وفي رواية بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه، ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في تور من سفر. Ndani ya darsa leo twaingia hadithi ya 11 kwangu. Kwenu nyinyi ngapi? Ya 8. Naam, hapa kwangu mimi nusakh na kopi za Umdatul Ahkam za tofautiana. Hapa kwangu mimi ni hadithi ya 11 na kwenu nyinyi ni hadithi ya 8. Almuhim la haraj, tuendelea na hadithi zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu hichi cha Umdatul Ahkam juu ya masala yanayofungamana na udhu. Ndani ya darsa ya jana tulizungumza hadithi hii ambayo ya Uthman radhiyallahu anhu ilipokewa kutokamana na Humran. Huyu alikuwa ni mtumwa, baadaye aliachwa huru na Sayyidina Uthman, yani ya kwamba alimuona Sayyidina Uthman akiitisha, yani daa biwadhu'in, daa biwadhu'in, yani tukasema ya kwamba tamko hili la Kiarabu la tamkwa maana mara mbili, wadhu'in na nini na wudhu. Tukasema darasa ya jana wadhu'in ni nini? Maji ya kutawadha, na wudhuu ni kitendo cha kutawadha, kile kitendo chenyewe twaitwa udhuu, na yale maji ambayo ya kutawadhia yalotiwa katika chombo cha kutawadhia ndio yaitwa nini? Wadhuun. Ikaja katika hadithi hii raa Uthmana daa biwadhuin, aseme ya kwamba alimuona Uthman Akiagiziwa aletewe maji ya kutawadha, aletewe maji ya nini? Ya kutawadha. Tukaeleza ambao walillahi alhamd tulioeleza, yani katika masala ambayo ningependa kuyagusia na kuyarudia ni masala. Kabla ya kuagusia, nauliza kitu ambayo jana tuseme ya kwamba Sayyidina Uthman baada ya kutawadha akasema ya kwamba nilimuona Mtume akitawadha sampuli ya udhuhun nilotawadha mimi, ama sio? Alafu akasema yani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, man tawaddaa nahwa udhui hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yani ya kwamba Mtume asema yoyote atakayetawadha kama udhu wangu huu kisha akasali rakaa mbili. Tukasema ya kwamba kuna sunna ya rakaa mbili za nini? Za udhu, ambao rakaa hizi mbili za udhu ni moja katika sababu ambao yenye kumfutia mtu nini? Madhambi, yani mukaffiratu dhunub, yale mambo yenye kumfutia mtu nini? Madhambi. Sala ile aswali asifikirie chochote nje ya sala, wakati anaposala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake ambayo yaliyopita. Madhambi haya yaliyokusudiwa hapa ni yapi? Makubwa ama manini? Madogo. Kauli ya Sheikh, kauli ya mwenye kitabu tulisema yeye asema nini? Makubwa na nini? Na madogo. Na kauli ya Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan ambao ndio kauli ya jumhur asema nini? Madogo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa yake tumesoma kauli yake, ye ameunga mkono ipi katika raisi mbili? Makubwa na madogo. Yani ana ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anapotawadha kama udhu wa Mtume akasali rakaa mbili za unyenyekevu atasamehewa madhambi yake, yani manake makubwa na madhambi yake madogo. Pamoja na kwamba madhambi makubwa yani ya kwamba wengine yana shuruti zake, lazima sharti zile zifanya nini? Zitimie. Katika masala ambayo jana katika kupitia pitia kwangu, kwa sababu wakati mwingine hizi hadithi tuenda polepole, lakini kuna baadhi ya masala ambayo ni muhimu ambao hapa kama katika Bulughul Maram Al-Hafidh Ibn Hajar ameleta ahadith na Al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi ameleta ahadith. Ndani ya ahadithi hii kuna baadhi ya ahkam nyingi lazima inapofika mahali pa kuelezwa tufafanue ili tujue kitu gani ambacho tumepita na ndani yake kuna masala haya. Jana nimetaja yani ya kwamba miongoni mwa fiqh alhadith, fawaidul hadith, almashu laysa fihi dhikru adad, kule kufuta uso haikuja adad maalum, haikuja adad, haikutajwa adad. Tukastoa alafu nkasoma kauli moja asema qala Abu Daud ahadithu Uthman as-sihah kulluha tadullu ala anna masha ar-ra'si marra wahida. Hadithi alizopokea Sayyidina Uthman sahih zote zaonyesha kwamba yani mashu ar-ra's, kufuta uso maratan wahida, ni mara moja peke yake. Na mpaka nkataja maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari na At-Talkhis, wakasema la na'lamu ahadan min as-salaf istahabba tathlith mashu ar-ra's. Asema Al-Hafidh Ibn Hajar, si hatujui yoyote katika salaf alosema ya kwamba ni sunna kupangusa kichwa mara tatu, illa Ibrahim At-Taimi, isipokuwa huyu bwana Ibrahim At-Taimi, huyu ndio aseme ya kwamba yani kuosha kupangusa kichwa iwe mara ngapi? Mara tatu. Alafu akasema wa fima qala nadhar, na katika yale aliyoyasema mwanachuoni huyu nadhar, yani kuna alamatul istifham, kuna mtazamo vile vile. Alafu baadaye katika kitabu chengine Al-Mawsu'atu al-Fiqhiyya al-Muyassara Fi fiqhi alkitab wassunna almutahhara. Ni kitabu ambacho nafikiri wakati mmoja tulipokuwa tunasoma masala ya siyam tulikitumia hichi kitabu. Ndani ya kitabu hichi mtunzi ni Sheikh Hussein Al-Awaisha. Hussein Al-Awaisha ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Ni katika vitabu adhim vya masala ya fiqhi. Ameleta ahadith ya mashu ar-ra's maratan wahida, akaleta hadith alipokea al-Imam Abu Daud akaisahihisha Sheikh Al-Albani katika Sahih Sunani Abi Daud, iliyopokewa kutoka kwa mwanamke Rubai' binti Muawidh ani nabii sallallahu alayhi wasallam, wa fihi, ndani ya hadithi hiyo, masaha birasihi marratain, alipangusa kichwa chake mara ngapi? Mara mbili. Na hadithi hii yeye ameinukulu katika Sunani Abi Daud na Sheikh Al-Albani akafanya nini? Akaisahihisha. Halafu baadaye Sheikh huyo huyo katika kitabu chake Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Muyassara akaleta riwaya ambao ni sahih vile vile ya kwamba yani mtume kutoka kwa Uthman anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mtume masaha bi ra'sihi thalatha, alifuta vile vile kichwa chake mara tatu. Kwa hivyo riwaya ya mara moja tunaisoma jana, tukaona kauli za wanazuoni ambao wanaosema hakuna katika salaf ambao alopendekeza zaidi ya mara ngapi? Moja. Lakini kuna hii hadithi ambayo alipokea al-Imam Abi Daud akaisahihisha Sheikh al-Albani kutoka kwa Rubai' binti Muawidh ya kwamba mtume alipangusa mara ngapi? Mbili. Na yani hadithi ya kwamba alipokea Sayyidina Uthman ya kwamba mtume alipangusa mara ngapi? Mara tatu. Na Sheikh al-Albani akaitia taaliq katika kitabu chake Tamamul Minna fi fiqh al-kitab wa sahih as-sunna, asema ya kwamba yote yamepokewa, muhimu ya kwamba manake kufuata sunna. Na akataja kauli ya al-Imam as-San'ani aliisherehesha Bulughul Maram akisema ya kwamba kuhusu hadithi hizi waweza kutumia hii na naweza kutumia nini ile vile vile, yani mara moja ukapangusa, ukapangusa mara tatu na ukapangusa mara mbili. Ila akasema lililo bora ukipangusa mara moja itakuwa ni nini? Itakuwa ni bora na ni jambo ambalo haina neno. Hata yeye shekhe akasema ya kwamba madam yani riwaya zote zinthubutu, waweza ukaangalia vile ambavyo utakavyofanya, pamoja na kwamba riwaya asah zaidi ni ya Sayyidina Uthman kama tulivyoieleza jana. Na ndani ya darsa yetu tulieleza ya kwamba istihbab sunna na kupendekezwa, yani fi tathlith, at-tathlith fi ghasl alwajh, kuosha uso mara tatu na mkono mara tatu na miguu mara ngapi? Mara tatu. Na tukasema vile vile yajuzu kuzidisha, yani baadhi ya viungo ukaosha mara tatu na baadhi ya viungo ukaosha mara mbili na baadhi ya viungo ukaosha nini? Mara moja. Tukasema ni kitu ambacho nini cha juz, kwa sababu ya kwamba kuna riwaya hadith ambayo kuonyesha mtume alitawadha baadhi ya viungo akaosha mara moja na baadhi ya viungo akaosha nini? Mara mbili, na baadhi ya viungo akaosha mara tatu, na yote ya juzu. Na hii ni hadithi ambayo tutakayoisoma hapa. Kwa hivyo huenda ya kwamba mtu akajiuliza itakuwaje? Naam, waweza ukaosha miguu mara tatu, waweza ukaosha uso mara mbili, mafumo, naweza ukaosha mkono mara moja, naweza ukaosha viungo vyote mara tatu mara tatu, mara mbili mara mbili, yote yajuzu. Ililokatazwa mtu kuzidisha zaidi ya mara ngapi? Mara tatu. Yoyote ambaye atakayezidisha zaidi ya mara tatu ni makosa, kwa hadithi ambayo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipokea Amr ibn al-As fi sifati wudhu'i nabi, katika kuonyesha namna ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani haithu qala an-nabi, alisema Mtume baada an faragha, baada ya kumaliza, man zada ala hadha, atakayezidisha zaidi ya hii mara ngapi? Mara tatu. Faqad asaa wa dhalama, atakuwa amefanya makosa na amefanya dhulma kubwa kabisa. Hii ingawa ameitumia kuonyesha kwamba mashu rasihi Maratan wahida, kule kupangusa kuta mara moja. Lakini hapa kama nilivyosema kuna hadithi ngapi? Riwaya ya mara mbili, riwaya ya mara tatu na riwaya ya mara ngapi? Moja. Insha Allah Jumatatu biidhnillahi lkarim nitakuja na mausua niwasomee kwa makini ili tufahamu ya kwamba kitu gani ambacho twafanya. Suala jingine kabla ya kwenda mbele, je, hapa kuna tartib? Miongoni mwa faida wujubu tartib baina a'dha'i lwudhu, yani uwajib wa kwenda kulingana na utaratibu namna ulivyo. Mtume antawadha akaanza kuosha nini, yani mikono, akaanza uso, akaanza nini, akaenda mikono, akapangusa kichwa, akaosha nini, miguu. Suala ni kwamba je, lau mtu manake hatokwenda na utaratibu ambao ulivyo, akatawadha, yani akatanguliza hichi akatanguliza kile, kile akakiweka mbele akakiweka nyuma, sisi tumfahamiana, ambao wengi katika maulama wasema wanaandika katika faradhi za udhu at-tartib, au mambo yamependekeza mustahab at-tartib, wende taratibu. Je, ikiwa mtu atatanguliza kuosha mikono kabla ya uso, udhu wake utakuwa waharibika au udhu wake utakuwa ushabatilika? La, utakuwa haujabatilika. Kwa hadith aliyepokea al-Imam Ahmad. Haya masala nayataja na kitabu katika kitabu Al-Mawsua Al-Fiqhiyya Al-Muyassara, yani cha Sheikh Hussein Al-Awaisha ameleta hadith aliyepokea al-Imam Ahmad, na ni hadith ambayo ni hasan. Mtume aliwahi kutawadha baadhi ya viungo akavitanguliza mbele, vingine akavifanya nini nyuma. Kwa hivyo ni jambo linthibiti, hai manake haiharibu udhu, pamoja na kwamba lililo bora nenda kwa taratibu ambao zilizothubutu, lakini lau kama utatanguliza na lau na hichi utakichelewesha, si sababu ya kuharibika udhu, si sababu ya kuharibika nini udhu, kwa sababu ya kwamba imethubutu hadith aliyopokea al-Imam Ahmad na ni hadithi sahih juu ya jambo hili. Sijui tumfahamiana ikhwa. Tayib, an Amr ibn Yahya al-Mazini an abihi, hadith imepokewa na Amr ibn Yahya al-Mazini. Amr ibn Yahya al-Mazini al-Ansari al-Madani, huyu ni katika tabi'in, aliishi zama za tabi'in na ni mtu ambaye ni thiqa. An abihi, na yeye amepokea kutoka kwa babake. Babake ni nani? Babake ni Yahya al-Mazini. Qal, asema naye babake, shahidtu Amr ibn Abi Hasan, nilimshuhudilia Amr ibn Abi Hasan. Saala Abdullah ibn Zaid, akimuuliza Abdullah ibn Zaid an wudhui nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya udhu wa mtume. Huyu manake babu yake Amr bin Yahya al-Mazini, babu yake alikuwa ni sahaba. Alikuwa ni nani? Sahaba. Na huyu Amr alikuwa ni nani? Ni tabi'i. Na babake alikuwa ni nani? Ni tabi'i. Kwa hivyo alipokea hadithi hii, yani ya kwamba alikuwa ni babu yake ambaye alikuwa ni sahabi, amehudhuria baadhi ya vita, lakini khilafi ikawa je, alihudhuria Badri au hakuhudhuria nini Badri? Lakini yasemekana kwamba huyu babu yake ambaye vile vile aitwa Amru, yani ni mtu ambaye alihudhuria ghazwat Uhud, yani katika vita vya nini vya Uhud, na amepokea baadhi ya hadith kama wanavyosema maulama. Naam, asema shahidtu, nilimshuhudilia nikamuona Amr ibn Abi al-Hasan, alimshuhudilia Amr ibn Abi al-Hasan saala Abdullah ibn Zaid, akimuuliza Abdullah ibn Zaid an wudhu'i nabi sallallahu alayhi wasallam, juu ya udhu wa mtume. Yani aliuliza, alitaka kujua mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitawadha vipi, alikuwa vipi hukumu yake katika kutawadha. Hapa pankuja Abdullah ibn Zaid, na kuna Abdullah ibn Zaid mwingine ambaye huyu ndiye alioteshwa mwadhini, alioteshwa mwadhini. Huyu Abdullah ibn Zaid ambaye alipokea hadithi hii si yule Abdullah ibn Zaid ambaye alioteshwa nini mwadhini. Tumfahamiana, huyu ni mwingine. Asema saala Abdullah ibn Zaid, alimuuliza Abdullah ibn Zaid An wudhui nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya udhu wa Mtume. Fadaa bitaurin min ma'in, huyu bwana akaagiza aletewe beseni la maji. Fadaa bitaurin min ma'in, akaagiza aletewe beseni min ma'in, ay fihi ma'un, akaagiza aletewe beseni ambalo ndani yake lina nini? Lina maji. Fatawaddaa lahum wudhua rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akawatawadhia udhu wa Mtume, akawaonyesha namna ulivyokuwa udhu wa Mtume, akaanza kutawadha. Faakfaa ala yadaihi min at-tauri, faakfaa, akamimina, ala yadaihi, kwa mikono yake, min at-tauri, kutoa katika lile beseni. Faakfaa ala yadaihi min at-tauri, akamimina mikononi mwake kutoa katika lile beseni, yani akamimina maji kwenye mikono yake. Maji yale yalikuwa katika nini? Katika beseni. Taur ni chombo ambacho hutumiwa kwa kuosha mikono. Waseme ya kwamba wenyewe Waarabu huwa kilikuwa kikitengenezwa imma na mawe au imma na nini, nuhas, shaba hizi. Naam, faghasala yadaihi thalatha, yani kana kwamba amimina kile chombo. Faghasala yadaihi thalathan, akaosha mikono yake mara tatu, sio? Faghasala yadaihi thalathan, akaosha nini? Vitengele vyake mara tatu. Thumma adkhala yadahu fi tauri, kwanza alimimina, ina maana ya kwamba hakutia ndani, alitukua maji akayamimina kwenye mikono yake, akaosha vitengele vyake. Tunsema katika hadithi yadi hapa bimaana kaf. Kwa hivyo akaosha vitengele vyake mara ngapi? Mara tatu. Thumma adkhala yadahu fi tauri, kisha akaingiza mkono wake ndani ya beseni au ndani ya chombo cha kutawadhia. Akaingiza mkono wake ndani ya chombo cha nini? Cha kutawadhia. Ingekuwa leo majumbani mwetu ungeambiwa ushayatia mkono, haya yashakuwa ni mustamal. Majumba yetu yote ndiyo yalivyo, sio? Maji yakitiwa mkono haya yashakwisha, haya mwage. Nani alosema? Kwa dalili gani ya hadithi? Hii yashakuwa ni maul mustamal. La haula. Mtume alikuwa akioga janaba na Bibi Aisha, yani wakioga maji yakiingia pale, kila mmoja akitukua akitia mkono ndani ya kopa akioga, walikuwa hawajui jamaa. Kwa hivyo twende na hadithi, na ndio faida ya kusoma. Thumma adkhala yadahu fi tauri, kisha akauingiza mkono wake fi tauri, ndani ya beseni lile. Famadhmadha, akaskutua, wastanshaqa, na akatia maji puani, wastanthara, na akatoa, thalathan, mara tatu. Yani kuskutua ilikuwa ni pamoja na kutia maji puani na kutoa mara tatu, mara alifanya hivyo. Tayib, bithalathi gharafatin, kwa yani mani etoje, yani kwa makofi matatu. Bithalathi gharafatin, kwa makofi mangapi? Matatu. Akatukua maji akasukutua na mengine akayatia kwenye nini? Pua, alafu akayatoa, alafu akachukua tena kopo la yani nini leo, kofi la pili akatia ndani ya maji, ndani ya mdomo kusukutua pamoja na nini, na kutia maji puani, akatoa. Akafanya hivi mara ngapi? Mara tatu. Tayib, wastanthara, na akatoa maji kwenye pua thalathan, mara tatu. Bithalathi gharafatin, kwa makopo matatu. Bithalathi gharafatin, kwa makopo mangapi? Matatu. Gharafa hiya akhdhu lma bilyadi, gharafa akhdhu lma ni kutukua maji, bilyadi, kwa mkono. Walmaana, na maana yake wasema maulama, kana yatamadhmadhu, alikuwa Mtume akisukutua, wayastanshiqu, na akitia maji pua, wayastandhiru, na akitoa maji, min gharafatin, kwa kopo moja au kwa nini, kwa kofi moja peke yake. Thumma yafal dhalika, kisha akifanya vile vile, thaniyan, mara ya pili, wa thalithan, na mara ya ngapi? Ya tatu. Hivi ndivyo sifa ya udhu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma adkhala yadahu fi tauri, kisha akauingiza mkono wake fi tauri, ndani ya chombo, aingiza ndani ya chombo. Leo sisi utaambiwa maji haya yashakuwa mustamal na najisi.
Ni sahaba aonyesha Mtume anaingiza maji kwenye nini? Kabla yake alifanya nini? Alifanya nini? Lau ya kwamba mimi nataka kutawadha, naletewa beseni, sikuosha mikono, nikaanza kutawadha kutia mikono yangu, yani ya kwamba ndani ya maji natawadha, maji yatakuwa yanaharibika au hayaharibiki? Hayajaharibika. Kaida ya maji kuharibika vitu vingapi jamani? Ni tatu. Hiyo ni kaida. Naam. Faghasala wajhahu thalatha, akauosha uso wake mara tatu. Na jana tulisema yani wajhu maana yake ni uso. Uso waanza kwenye nta ya nyele mpaka kwenye nini? Kidevu, urefu, na kwenye sikio mpaka wapi? Sikio, upana wake. Huu ndio waitwaje? Waitwa wajhun, waitwa uso. Je, yule ambaye ataosha uso aoshe pamoja na shingo, atakuwa ameosha uso huyo? Amezidisha, sivyo alivyofanya Mtume. Thumma adkhala yadahu fi tauri, kisha akauingiza mkono wake ndani ya chombo. Faghasalahuma marrataini ila almirfaqaini, faghasalahuma, akayaosha mikono yake marrataini, mara mbili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye viwiko viwili. Tayib, hapa uso anauosha mara ngapi Salim? Uso hapa sasa hivi anauosha mara ngapi? Mara tatu. Na mikono anaiosha mara ngapi? Mara. Ina maana ya kwamba yajuzu hii kiungo kimoja kakiosha mara moja, chengine mara tatu, chengine mara ngapi? Mara mbili. Hadithi hii tumfahamiana, na ni hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Naam. Faghasalahuma marrataini, akayaosha mikono yake miwili mara mbili, ila almirfaqaini, mpaka kwenye nini? Kwenye viwiko viwili. Au ila hapa kwa maana maa, ila hapa vile vile yaja kwa maana nini? Maa, yani akaosha mikono miwili maa almirfaqaini, pamoja na nini? Kwa hivyo kuoshwa mikono sunna ni hii. Ama kuosha mpaka hapa, pamoja kwamba kuna athari ya Abu Huraira iliyozidi katika hadith, lakini usawa kwamba Mtume antufundisha kuosha mkono mpaka nini? Kwenye mirfaq, kongo mbili au viwiko viwili. Naam. Thumma adkhala yadayhi, kisha akayaingiza mikono yake miwili, ashaosha yani mikono. Famasaha bihima ra'sahu, yani kisha famasaha bihima ra'sahu, akapaka kwa mikono yake ile miwili, ra'sahu, kitwa chake, yani akapangusa mikono yake miwili kitwa chake. Famasaha bihima ra'sahu, akapangusa kwa mikono yake ile miwili, ra'sahu, kitwa chake, yani mikono ile miwili ndio alapangusia nini? Kitwa chake. Fa aqbala bihima wa adbara marratan wahida, fa aqbala bihima, akaipeleka mbele, wa adbara, akairudisha nyuma, marratan wahida, mara moja. Tutasoma ya kwamba alifanya vipi Mtume katika riwaya ya pili. Fa aqbala bihima, akaipeleka mbele mikono yake ile, wa adbara, na akairegesha nyuma, marratan wahida, mara ngapi? Mara moja. Tunaona ya kwamba uso anauosha mara ngapi? Mara tatu. Na mkono anaosha mara ngapi? Mara mbili. Na kichwa ankipangusa mara ngapi? Mara moja. Na jana tulisema masala ya kwamba as-sunna, iliyo sunna, mashu jamii ar-ras, ni kufuta kichwa kizima, kwa sababu Allah asema wamsahu biruusikum. Na al-Imam Ibn Qudama asema kuna baadhi ya watu waseme ya kwamba biruusikum baadhi ar-ras, ya kwamba watu yani wapanguse baadhi ya kichwa, wakasema biruusikum, alba'u litab'idh, behi litab'idh, ya kwamba uoshe baadhi, au wamsahu ba'dha ruusikum, osheni baadhi ya kichwa chake, lakini ni jambo ambalo la makosa. Na mpaka Ibn Burhan, moja katika wanazuoni, wakasema man zaama, atakayedai anna albaa, hii harufu wa ba katika neno lake Allah, yani biruusikum, ya kwamba be litab'idh au tufidu tab'idh, faqad jaa ahlu lugha bima la ya'rifunahu, atakuwa amezua kitu ambacho Hata kilugha ya Kiarabu hawajui ya kwamba bei yaitwa bei ya nini, ya tab'id, ya baadhi, yani ya kwamba ni kitu ambacho hakiingiliani, ya kwamba wamsahu biruusikum, ni mtu akafasiri na mupanguse baadhi ya kichwa chenu. Al-Imamu Shaukani katika Nailul Awtar asema lam yathbut, haikuthubutu kaunuha litab'id, ya kwamba hii hapa bei, yani kufuta, ufute baadhi ya nini, baadhi ya kichwa. Hata kilugha pia ni nini, ni makosa. Na jana tukataja hadithi tatu ya kuonyesha Mtume alifuta kichwa kizima. Hadithi ya Rubai' binti Muawidh asema famasaha biyadaihi muqaddamu ra'sihi wa muakhiru, alifuta, alipangusa kwa mikono yake miwili mbele na nyuma. Hadithi ya Abdullah ibn Zaid ambao ndio hii, famasaha bihima ra'sahu, akafuta kichwa chake kwa mikono yake miwili, akaipeleka mbele akairudisha nini nyuma, maratan wahida, mara moja. Kwa hivyo kwamba mimi nasema haya kimadhhabi ya Kishafi na ndani ya vitabu vya fiqh kama nilivyosema jana, waseme ya kwamba mashu ba'dhi ar-ras ni kufuta baadhi ya nini ya kichwa, na utaona mpaka leo mtu yuko, lakini sivyo. Si sunna. Sunna vipi? Yani ya kwamba hivi ndio Mtume amfuta, alipeleka mbele mkono yake, alafu akairegesha nyuma, alafu akafuta pamoja na masikio yake maji yale yale. Na kuna khilaf, je, masikio yani ni maana yake ni katika faraidhul wudhu au sunanul wudhu? Na tutakuja sema vile vile katika hadithi hii hapa mbele. Sijui tumfahamiana ikhwa, hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo sunna ni kupeleka mbele kichwa, alafu nyuma, alafu vidole hivi sababataini uviingize ndani ya nini, ndani ya masikio, na maji yale yale, yani ufute hii vidole vyako vya gumba, vidole vya gumba ndio vifute nje, na hivi vidole vya ndani, hivi vidole vya sababa ndio vifute nini ndani hivi. Kwa hivyo mash si hivi, la, mash ni hivi, halafu hivi, halafu maana nini, maji yale yale utia vidole wapi? Masikioni, upanguse pamoja na nini, na masikio, kabla tutakavyosema. Hii ndiyo sunna, na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alio. Kwa hivyo mpaka hapa tajua ni makosa tulivyokulia sisi kuambiwa mashu baadhi, na mpaka leo katika misikiti watu waje kutawadha. Ukija ukiambiwa ala, wewe wanifundisha mimi kutawadha, hujui na hukukaa katika darasa, na si jambo baya. Thumma ghasala rijlaihi, tumfahamiana jamani, hii ndiyo sunna. Thumma ghasala rijlaihi, kisha akaosha mikono yake miwili, ila alkaabaini, mpaka kwenye kongo za miguu. Ila alkaabaini ay maa alkaabaini, pamoja na kongo za nini, za miguu. Hii ndio riwaya ya kwanza aliyopokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu Lwudhu na al-Imam Muslim katika kitabu At-Tahara. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine ya pili ambayo aliipokea al-Imam al-Bukhari ndani ya kitabu Lwudhu na Muslim ndani ya kitabu Lwudhu, yani kuonyesha Mtume alipangusa kichwa chake sampuli gani. Badaa bimuqaddami ra'sihi, akaanza mbele ya kichwa chake, hatta dhahaba bihima ila qafahu, mpaka akaipeleka mikono yake ila qafahu, kwenye kishogo chake. Yani anaanza hivi akenda hivi. Thumma raddahuma, kisha akayarudisha tena mikono yake pale alipoanza, hatta rajaa ila almakani alladhi badaa minhu, mpaka akarudi mahali alipoanza. Nafikiri hapa kuna riwaya mbili, fa aqbala bihima, akaipe riwaya hii ya Abdullah, yani Abdullah ibn Zaid asema fa aqbala bihima, akaipeleka mbele. Ina maana alianza nyuma akaipeleka mbele, wa adbara, alafu akairegesha nini nyuma. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili hii, yani ya kwamba badaa bimuqaddami ra'sihi, anaanza mbele ya nini, kichwa chake. Riwaya iliyopita alianza huku akaja huku. Riwaya hii yani akaanza mbele akaja nyuma mpaka mikono yake ikafika kwenye kishogo chake. Thumma raddahuma, kisha akayaregesha, hatta rajaa ila almakani alladhi badaa minhu, mpaka mahali ambapo alivyoanza. Hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallallahu. Kwa hivyo hizi ni namna mbili za mashu baadhi ar-ras, za mashu ar-ras.
Kufuta nini? Kichwa. Sawa, waweza ukaanza mbele ukarudi nyuma, waweza ukaanza mbele ukaanza nyuma ukaenda mbele, au ukaanza hapo ukaenda wapi? Nyuma. Na yote vile vile imethubutu katika hadithi kama hii. Hivi ndivyo alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, wa fi riwayatin, katika riwaya, atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitujilia sisi Mtume, fa akhrajna lahu ma, tukamtolea maji fi taurin, yalokuwa katika beseni, tena min sufrin, beseni ambalo jeupe lililokuwa la shaba. Haya ndio ambayo tutafundishwa katika hadithi kama hii. Twaone ya kwamba mtu aruhusiwa, yani ya kwamba kutawadha ndani ya chombo cha shaba, na tahara ya juzu katika vyombo isipokuwa vyombo ambavyo tulivyokatazwa kama dhahabu na nini ya fedha. Pia vile vile ni sunna aljamu baina almadmadha walistinshaq min kulli gharafa, yani ya kwamba ni jambo la sunna, yani kuchanganya baina ya kusukutua na kutia maji puani na kutoa katika gharafa moja au katika nini kofi nini moja. Halafu pia vile vile imekuja hadith ya kwamba Mtume aliosha mikono yake miwili mara mbili. Na pia vile vile yajuzu manake kufanya mara ngapi? Mara tatu. Na masala ya baadhi rak tumeyazungumza insha Allah. Twaja katika suala jingine, kama nilivyosema wakati mwingine, poleni ya kwamba kuna baadhi ya masala huwa ni lazima ya kwamba tuyaeleze. Tumeeleza kwamba mashu yani jamii ras ina sura ngapi jamani? Ina sura ngapi? Mbili. Naam. Twaja katika mashu al-udhnain, hauko kufuta nini masikio mawili, sio? Tumeona ya kwamba katika faraidhul wudhu, faradhi za udhu, mashu ras ni kufuta kichwa, ama sio? Au kufuta baadhi ya kichwa. Lakini suala, je, hal mashu al-udhnain wajibun aidan am mustahab? Mashu al-udhnain, kufuta masikio mawili ni wajib au mustahab ama ni sunna? Asema mwenye kitabu hichi Tamamul Minna fi fiqhi alkitab wa sahih as-sunna. Hii ni dini na mambo mengine. Kuna kitu chaitwa katika dini amanatul ilmiya. Unapozungumza kitu cha dini chochote, utolee hadithi au aya. Ikiwa kuna kauli kiamana ya kiilmu, lazima kauli ile itegemeze pale ambapo ulipoitoa. Hii yaitwa amanato, si kusema la maneno haya ninayatoa katika mahali fulani, mwanachuoni fulani, kitabu fulani, mategemeo yake ni fulani. Huku ndiko kwenda sawa na kufundishana, si kusema kauli iko wapi, nani ansema. La, lazima katika masala ya ilmu kuna kitu chaitwa amanatun ilmiya. Kwa hivyo maneno haya mimi nayatoa, na wakati mwingine ndio kaona ya kwamba nabeba matabu ili kile kitabu nitakachokuja mkiona haya ndio maneno ninayasema, na ikiwa wewe utakwenda kutizama, nenda katizame. Kwa hivyo kitabu hichi, naam, Tamamul Minna fi fiqhi alkitab wa sahih sunna, aeleza masala ya udhu, akasema hal mashu aludhunaini wajibun aidan am mustahab, kufuta manake yale masikio ni wajib au mustahab. Asema ya kwamba ikhtalafa fi dhalika ahlul ilm, wamekhtalifiana wanazuoni, wengine wakasema ni wajib, ni katika faraidhul wudhu, wengine wakasema nini mustahabun, ni nini mustahab. Wasawab, mwenye kitabu asema kwa maoni yake, kauli ambayo ya sawa, biwujubihi, ni kwamba ni wajib kuyaosha nini masikio. Usiseme ni katika sunan alwudhu, ni wajib lihadith, kwa dalili ya hadith al-udhunani min ar-ra's. Mtume asema al-udhunan, masikio mawili, min ar-ra's, ni katika kitwa, yaingia katika hukumu ya kitwa. Hadithi hii ameipokea al-Imam Abu Daud na al-Imam At-Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah, na akaisahihisha kwa riwaya nyingi zilizokusanyika Al-Sheikh Al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha, wa hakama bi sihhati al-hadith, na hakahukumu bi sihhati al-hadith. Kwa hivyo ya kwamba Yani ya kwamba hivi ndivyo ilivyokuja. Kwa hivyo kuosha masikio ni katika mambo ambayo ni ya nini? Na wajib, kwa sababu ya kwamba al-udhunani min ar-ras, hichi maana yake masikio mawili yako katika nini? Min ar-ras, yatokamana na kitwa. Na vile vile kuna riwaya kwa hivyo sunna an yamsaha dhahiruhuma wa batinuhuma, sunna ni kuosha masikio nje na ndani, kwa hadith ambaye aliipokea al-Imam Ibn Majah na al-Imam Ibn Hibban kutoka kwa Ibn Abbas, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam masaha bi ra'sihi, ya kwamba mtume alipangusa kichwa chake, wa udhunaihi, pamoja na masikio yake, dhahiruhuma, maanake nje yake, wa batinuhuma, na ndani yake. Hii ndio maana yake ilivyo, yani masaha bi ra'sihi wa udhunaihi, alifuta kitwa pamoja na nini? Pamoja na nini? Na masikio nje na ndani. Wa fi riwayatin inda an-Nasai, na katika riwaya nyingine alipokea al-Imam an-Nasai, batinuhuma, alipopangusa masikio yake ndani, bil musabbahataini. Musabbahataini ni hizi vidole hivi viwili vya shahada, yani ya kwamba ndio alivitia ndani. Wa dhahiruhuma, na ndi yake alifuta biibhamaini, kwa magumba yake. Kwa hivyo ya kwamba ni hivi kuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuta uso wake, yani baadaye maji yale yale, hakutukua maji mengine, akatukua maji yale yale akayatia wapi? Maji yale yale ampangusa. Baada ya kupangusa akaunganisha na nini? Na kufuta nini? Mashikio. Aiyafuta ndani kwa mikono yake vidole vyake viwili hivyo, na nje kwa vidole vyake hivi viwili hivi. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa mwenye kitabu akasema ya kwamba si sharti kufuta masikio kwa maeneni, kwa maji mapya, bali maji yale yale ambayo ulofutia nayo kichwa ufute nayo nini? Masikio. Naam, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi katika kitabu kile kile Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya Al-Muyassara cha Hussein Al-Awaisha akaleta ahadith kuonyesha kwamba zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha akafuta kichwa, halafu baadaye akatukua maji mengine akatia kwenye sikio akafanya nini? Akafuta. Sasa basi kukawa hapa pana mgongano hapa, yani yasema si lazima. Ibn al-Qayyim katika Zadul Ma'ad asema lam yathbut anhu, yani ya kwamba haikuthubutu kutoka kwa Mtume annahu akhadha lahuma ma'an jadida, ya kwamba alitukua maji mapya. Wa rubbama sahha dhalika an Ibn Umar, huenda hilo likasihi kwa Ibn Umar, lakini ya kwamba ziko hadith zasema ya kwamba, na nitakuja sema Jumatatu insha Allah, ya kwamba Mtume alitukua maji mengine vile vile akanini, akaoshea nayo masikioni mbali na ajifutia. Kwa hivyo Sheikh Hussein Al-Awaisha akasema yani ya kwamba bora waweza kufanya hivi ukaunganisha kichwa na masikio pamoja, waweza ukaosha kichwa mbali na masikio nini mbali. Hivi ndivyo ambavyo ala almashu ala nasiya wal imama, mtu amvaa kilemba chake vizuri, amvaa kilemba chake vizuri, je, atafanya nini? Hadith alipokea al-Imam Muslim kutoka kwa Al-Mughira bin Shu'ba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume tawaddaa, alitawadha, famasaha binasiyatihi. Nasiya ni zile nywele za mbele ya uto hapa, wa ala al-imama, na imama alikuwa amvaa kilemba. Baada ya kuvaa kilemba, alipokuwa yuwafuta uso akafuta hizi nywele za hapa zikapata maji na juu ya kilemba chake. Na wala si sharti kile kilemba ya kwamba mwanzo utawadhe alafu ukivae kisha kama vile hofu, la, ya kwamba hata kama wewe kile kilemba unkivaa ulikuwa bado hujatawadha, unapotawadha yani vile vile waweza ukafuta juu ya nini ya kilemba, kama vile manake kupangusa katika nini, katika kitwa. Kwa hadithi hii alipokea al-Imam Muslim anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tawaddaa famasaha binasiyatihi, akafuta nasiya, wa ala al-imama, na katika imama, wal khuffaini, na khufu mbili. Inshallah haya yaliyobakia tutakuja eleza. Haya ni masala ya mwisho, na insha Allah Jumatatu tutakuja kueleza biidhnillah. Nafikiri mpaka hapa ya kwamba tumefahamu baadhi ya mambo ambayo ni muhimu.
Yanayofungamana na masala haya insha Allah. Yani naam,
Katika jana tuliposoma tumesema kwamba hadithi zote za Saidna Uthman zimepokea kichwa mara moja, lakini leo tumezungumza kusema kwamba ya Sheikh Albani mara tatu.
naam, naam, naam.
Je, hii inakuwaje? Inakuwa
Tayib, ina maana ya kwamba labda maanake yani alosherehe kitabu hii Zubdatul Afham hakuziona au kwa mtazamo wake, lakini Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi amesema la, zimethubutu na amezileta, na nikasema inshallah haya masala kama leo tunayasoma juu juu, lakini tumeyaangaza Jumatatu tutakuja sema. Kwa hivyo ikiwa hadithi nthubutu, mwanachuoni akasema kwamba haikuthubutu, atuletee dalili ya kuthubutu. Akizivunda hadithi hizi zilizothubutu kwa kwamba ni dhaifu au ni mansukh, ahlan wa sahlan. Ikiwa hakuvunda, twashike ya sahih na yale yake twayawata. Huu ndo msimamo.
na let's say katika kusema Mtume alivyotawadha kwa mdomo na kwa pua anatumia mkono mmoja, na kwenye kichwa anatumia mikono yote miwili.
Naam,
Na je, kwenye uso mkono mmoja au mikono miwili?
kwenye uso
Kuna watu watawadha mikono miwili
katika kuna riwaya inkuja kwa mikono ngapi? Moja, yadahu famasa, na riwaya mikono miwili. Kwa mikono miwili asema ahlul ilmi akmal, ndio maana yake kukamilisha, waweza ukatawadha vizuri.
kwa zote za.
Naam,
Naam, Ustadh, nauliza je, ikiwa labda maji ni kidogo, yafaa kutumia mara moja peke yake?
naam, inthubutu, ikiwa maji kidogo waweza kutumia mara moja. Naam, waweza kutumia maji mara moja vile vile, kama ambavyo maji kidogo, mtaka kwenda na uhaja, mkitawadha yatakwisha, mtafanya nini? Mtayammam, yale mtapikia, mtafanya mengine, jaiz. Insha subhanaka Allahumma bihamdik, poleni kuwachelewesha. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.